Chozi la swala huyu mbele ya mwanaye inahuzunisha sana. Kamera imetupa picha nyingine yenye tafsiri rahisi ya ubinadamu wetu. Kwa jina anaitwa Fadhil Omary Dai. Picha hii inaongea lugha zaidi ya moja na kueleweka na kila kiumbe chenye moyo wa nyama. Wanasema kama sauti yako haipewi thamani na masikio yao, jaribu kuongea kwa kutumia ukimya. Ikitokea lugha za shule na malezi hazizingatiwi, machozi yanaweza kueleweka vema sana kwa niaba yako. Nani huyu anasema yupo shujaa wa maumivu ya kweli anapomfikia asipoweza kuyazuia? Huyo ni swala mbele ya mwanaye aliyelaluliwa vipande vipande. Uwezo wa kumsaidia huenda angekuwa nao, ila wenye nguvu ni wenye nguvu tu. Pengine anaumia sana anaposhuhudia kifo cha mwanaye mbele ya macho yake. Anavumilia asionekane dhaifu mbele ya familia na wanaomzunguka. Anajikaza ikiwa kwenye hekaheka za kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa upande wake na kwa wale wanaohitaji furaha yake tena zaidi ya alichokipoteza. Lakini uhalisia ukamkumbusha kuwa yeye anamiliki mwili wa nyama na aliondoka ni kipenzi chake. Hana jinsi kufuta chozi na kuendelea mbele na mengine. Mbele za Mungu hakuna linaloshindikana, lipo kusudi. Wale waliopoteza wazazi au mzazi hawawezi kukishangaa kilio cha kiumbe huyu. Dakika moja ya jicho lake likizungumza kwa ishara ya chozi kuwa na uhakika kuwa mwanaye hatamuona tena, imetosha kabisa kumrudishia moyo wake, kuwa hata iweje, hajalisha na familia, cheo wala mwanaume mgumu kiasi gani, amelia sana. Hii ndio tafsiri rasmi kwenye kila sura ya aliyeona picha hii, kuwa kifo kinaumiza sana kikikuhusu. Kiumbe huyu amejaribu kwa kila hali kuonesha ukawaida wowote mbele ya wengi, ameshindwa. Ameinama, amerudisha mpira kwa kipa, chozi likakubali kumfariji. Inaumiza sana, lakini maisha lazima yaendelee. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Fadhil Omary Dai. Tukielewe kifo, tuyaelewe maisha, kwani hamtawahi kuniona tena.
Navandaki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai.